Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi jaa bi kitabika shamsi fi duhaha wa bi sunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man arada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ifike wakati sasa iwe tu imetosha yanayozungumzwa, tuamue kufanya maamuzi ya kuyawacha aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na kuyafanya aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, kwa maana vifo ambavyo tumekuwa tukivihudhuria, namna ambavyo wenzetu wanakufa, namna ambavyo tumekuwa tukizika wakubwa kwa wadogo, namna ambavyo marafiki zetu tumekuwa tukihudhuria kuwazika kila siku, tena ikiwemo watu ambao vifo vyao tumeona sababu za magonjwa na ikiwemo vifo ambavyo hatujaona hata sababu. Yaani kunao watu wanaanguka tu na kufa pasina kuona sababu, yani mtu hajauguzwa wala chochote, na bora hata ingeonekana amepata ajali tungesema labda kwa sababu ya ajali. Kwa hivyo mimi na wewe huenda kama sio kesho basi kesho kutwa, kama sio kesho kutwa huenda wiki ijayo, kama sio wiki ijayo huenda mwezi ujao. Kunacho kisa cha bwana mmoja aitwa Tariq bin Ziyad, ambaye yeye Tariq bin Ziyad amesema alikuwa ni kamanda wa jeshi la Waislamu ambao walitumwa kwenda kuufungua mji wa Hispania na Ureno, miji hii ya Hispania na Ureno. Alipotumwa kwenda huko kwenda kufungua miji akiwa na jeshi lake, safari yao ilikuwa ni safari ya jahazi. Walipofika bandarini, kumbe upande wa pili maadui zao walikuwa tayari wanazo taarifa za ujio wa Tariq bin Ziyad na jeshi lake. Wakawa wameshafanya maandalizi ya kuwazuia wasivuke bandari kuingia kupigana nao katika miji yao. Basi walipofanikiwa tu kushuka, ikawa tayari wameshatekwa, wapo chini ya uangalizi wa kwamba hamtakiwi kusogea katika mji wetu, ima tutakupigeni, ile surprise attack. Tariq bin Ziyad aligeuka nyuma, akaagiza mafuta zikamwagiwa jahazi, zikachomwa moto, kisha akawaambia wanajeshi wake ambao walikuwa nao ya kwamba mbele yenu tuna jeshi la maadui wa dini ya Mwenyezi Mungu, nyuma yenu kuna bahari, kwa atakayeamua kuwa amekubali kufa kizembe kwa kuingia kwenye maji akaliwe na papa, basi arudi. Atakaoamua kuingia kupambana na maadui wa Mungu ili yapatikane moja kati ya mawili haya, ima tuuliwe aliyekuwa ni mashahidi, au jambo la pili tuwashinde hawa, dini ya Mungu ipate kwenda mbele. Baada ya kusema maneno hayo, wanajeshi walikubaliana kuingia kupigana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa dini ya Mungu inasonga mbele. Walipigana wakawa wapo tayari kwa ajili ya kufa. Maneno haya na kisa hiki nimekileta ili mimi na wewe tufanye tafakuri. Hivi ingekuwa na sisi tumo katika kikosi cha Tariq bin Ziyad, ilikuwa tupo katika utaratibu upi? Yaani tungekuwa tupo tayari kufa kwa ajili ya dini ya Mungu, au bado kutokana na yale ambayo tulikuwa tukiyaendesha yaliyotushughulisha ni mambo ambayo hayajatupa thawabu kwa Mwenyezi Mungu kiasi kwamba tungeshindwa kuingia kupigana katika kikosi cha Tariq bin Ziyad ili tufe aliyakuwa Mungu ameturidhia? Naiuliza nafsi yangu na wewe ulize nafsi yako, tupo katika mazingira yapi? Basi kama ulikuwa mpaka leo hujaamua kuacha ulevi, hujaamua kuacha uongo, hujaamua kuacha uzinzi, hujaamua, basi amua sasa. Muda tulionao sio muda rafiki, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuvuna kama ambavyo mkulima au mfugaji anavuna kuku wake au mkulima anavuna ngano yake, na sisi ndio tunavuna. Tupo katika muda ambao tunaisha kila siku. Kila siku tunaona ndugu zetu wakiwa wanakufa, tunawazika. Kila siku tunaona ndugu zetu ambavyo wanahudhuria misiba mbalimbali, kwa maana tunakufa kwa spidi. Kwa kesho ni mimi ama wewe, jiandae Kwa ajili ya safari ambayo tunayo, safari ambayo huko tunakoenda ni ugenini. Sio mgeni yule ambaye anasafiri kutoka hapa kwenda Tanga, sio mgeni anayesafiri kutoka Njombe kwenda Amerika, bali mgeni ni yule ambaye anatoka katika mgongo wa ardhi kuingia katika kaburi. Salamu alaikum warahmatullahi.